Habari za kitaifa ambapo Rais Dr. John Magufuli ametoa siku 15 kwa mawaziri na wakuu wa mikoa yote nchini kuhakikisha majina yote ya watumishi hewa yanatolewa kwenye orodha ya malipo ya watumishi wa umma, vinginevyo watakuwa wamepoteza sifa ya kuwa viongozi.
Rais Dr. Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kuwaapisha wakuu wa mikoa pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Mwandishi wetu Elisha Elia na taarifa kamili.
Kwa muda mrefu kumekuwa na taarifa ya kuwapo wafanyakazi hewa kwenye orodha ya malipo ya watumishi wa umma, na kwa nyakati tofauti serikali imekuwa ikitumia mbinu tofauti kukabiliana na tatizo hilo. Lakini mara hii Rais John Magufuli anatumia fursa ya kuwaapisha wakuu wa mikoa kulizungumzia swala hilo na kulitolea maelekezo
ya hawa wakurugenzi mtakao kwenda kuwasimamia angalau ndani ya siku 15 kuanzia leo, wamewajumlisha wote, wamewatoa wafanyakazi hewa katika payroll katika halmashauri zao. Bila hivyo, kwenye mshahara unaokuja wa mwezi huu, tukigundua kuna mfanyakazi hewa ambaye mkurugenzi amemlipa, ajihesabu siku hiyo hiyo hana kazi na tunampeleka mahakamani. Ni lazima tufike mahali fedha zinazokusanywa zikafanye kazi kubwa zaidi za maendeleo kuliko kuendelea kulipa mishahara hewa. Kwa hiyo ninajua ndugu zangu wakuu wa mikoa, hili mtakwenda kulisimamia vizuri katika halmashauri zenu. Nimetoa mfano wa halmashauri 14 katika mikoa miwili ya Singida na Dodoma, wafanyakazi hewa ni 202, na wale ambao ndio hawapo kabisa. Sasa inawezekana hata katika 3,320 nao wangefaniziwa uchunguzi vizuri, tungekuta wafanyakazi hewa labda wanafika hata 400. Ukijumlisha katika halmashauri zote katika nchi nzima, mnaweza mkajua tunapoteza mabilioni kiasi gani. Lakini nafurahi pia kuna mawaziri hapa, waziri wa fedha yuko hapa, kwenye wizara na kwenye taasisi mbalimbali, mawaziri na ninyi mkawaeleze machifu executive wenu na taasisi zote mnazozisimamia, wafanyakazi hewa wote waondolewe ndani ya siku 15 hizi nilizozitaja.
Kisha akatoa agizo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha maeneo yao yana usalama wa kutosha.
Swala la ujambazi jambazi, haiwezekani mtu kila siku kuna majambazi tu. Kwa nini Rwanda hakuna wajambazi? Kwa nini Tanzania tu? Mkapange majambazi wajue kwamba mko kazini. Lazima nchi ifike mahali kwamba tunaenda mbele. Watu wafurahi, wafanye business zao, washughulike kwa ustawi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan naye akatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa hao juu ya shilingi milioni 50 zitakazotolewa kwa kila kijiji nchi nzima.
Kwamba serikali sasa tunajiandaa kutimiza ahadi ya milioni 50 za kila kijiji. Probably baada ya bajeti inayokuja tutaanza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo tunaomba mkazisimamie. Madhumuni ya hizi fedha ni kupunguza umaskini wa watu wetu kule chini. Tumefanya effort nyingi. TASAF imekwenda kupunguza ile kurasimisha mali za wanyonge na mambo kama hayo, mkurabita, lakini bado tuna kazi kubwa. Tulipozunguka kwenye kampeni tumeona jinsi hali ya watu walivyo kule chini. Kwa hiyo milioni 50 za kila kijiji zinakuja mabegani kwenu.
Mara baada ya kula kiapo mbele ya Rais Magufuli, nikapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wakuu wa mikoa.
Vibaka, majambazi. Kwa hiyo wananchi hawana amani kusafiri sehemu moja kwenda nyingine mpaka wasindikizwe. Sasa hilo nitalifanyia mkakati, tutawasaka hao wanaotishia amani eneo hilo, tutawasafisha kabisa na kuhakikisha watu wanaranda eneo lile kwa usalama kabisa wakati wote.
Watakao kuwa wamekiuka taratibu hizo, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, itabidi watupishe tu.
Ndicho kitakachofanyika, lakini kubwa ni kutaka ushirikiano kutoka katika halmashauri, i.e. wakuu wetu wa wilaya, i.e. wakurugenzi wetu wa halmashauri, ambao hao ndio tutawabana kwa kuona kwamba hatuna wafanyakazi hewa.
Nimewahi kuwa kamanda kikosi Kagera wakati huo, wakati wa wakimbizi. Kwa hiyo nalifahamu vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba nikishafika mkoani kwangu basi nitajipanga vizuri kuweza kudhibiti watu ambao wanaingia katika misitu yetu kwa ajili ya kuua wanyama, kwa ajili ya kuvuna miti, ili kusudi tatizo hilo tusiweze kuwa nalo.
Katika jambo ambalo najua litachukua muda wangu mwingi ni kwenda kushughulikia elimu kuanzia kindergarten mpaka form 6.
Hatimaye wakuu wa mikoa 25 wamekula kiapo pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU na kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA. Lakini wakati mwingine kiapo huwa sio kitu rahisi sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.